Yo, e bwana, msanii Harmonize ametishia kuja na albamu yake ambayo itakuwa ni albamu ya dunia nzima hii. Harmonize ameeleza hivi akiwa katika mahojiano maeneo ya CCM kule kwenye kusherehekea miaka 48 ya CCM. Sasa Harmonize anafunguka sana, anasema kwamba sasa hivi anakwenda kuachilia album nyingine ambayo itakuwa ni album ya sita sasa hivi. Na kumbukwe Harmonize ndio itakuwa ni msanii ambaye anaongoza ukifika ni upande wa album nchini hapa Tanzania. Mtazamaji, sasa hivi Harmonize anasema album hiyo itakuwa na vyuma moto moto, yani itakuwa na magoma makali makali na ikiwemo global hit songs, yani hii kumaanisha kwamba tayari kwenye ngoma hiyo amecollaborate ama amefanya kolabo na wasanii wa nje ya nchi wengi sana. Na anasema album hii alikuwa aiachilie mwaka jana, lakini kutokana alivyokuwa busy alikuwa na mambo mengi sana, akaona aiweze kuiachilia mwaka huu, lakini hapajakoseka jambo hapa, sababu Harmonize anasema anakwenda kukiwasha vile vile tu. Sasa mtazamaji, unaambua uweze kukaa mkao wa kula ili uweze kuipata na kuisikiliza vyema album kama hii. Haijajulikana jina la album hili, lakini amesema tu ni album ambayo itaweza kufanya vizuri sana ndani na nje ya nchi kama ambavyo Harmonize anavyo tuahidi. Na anasema hapendi kutembea na mke wake ambaye anajulikana kama vile Abigail Chams. Anasema hapendi kutembea naye. Hii ni kwa sababu tu Abigail huwa anaogopa sana kamera, ila Abigail pia ni mwimbaji mzuri mno, kwani amewahi kuchaguliwa katika Trace Awards, amewahi kuchaguliwa akaweze kushindania. Na anasema yeye na mke wake basi ni Grammy Gang, yani wanaamini siku moja wataweza kuileta Grammy nchini hapa Tanzania. Kwa sasa hivi hakuna mtu yoyote, hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kushinda Grammy hapa Tanzania. Grammy zinashindwa tu na watu wengine, lakini hapa Tanzania hakuna hata msanii mmoja ambaye amewahi kushinda Grammy, mtazamaji. Sasa Harmonize na Abigail Chams ndo anasema kwamba kupitia wao watakwenda kushinda Grammy. Tukae mkao wa kula sasa hivi. Kuhusiana na hii inajulikana kama vile albamu yake, sababu ameshirikisha watu kutoka mbalimbali, ndo anasema kwamba hiyo ndo itaweza kufanya aweze kuleta Grammy, kwa sababu anaamini watu waliowashirikisha kwenye albamu hiyo bwana ni watu wakali mno. Nikutajie tu listi aliyowataja wasanii hao, nikiwemo Rema, kuna Rick Ross mwenyewe na kuna Ruger pia amemtaja pale, na Susanna Dota wale wa South Africa kule. Kuna mwingine anajulikana kama vile Burna Boy amesema pia atakuwa kwenye hiyo album. Sasa amesema wasanii aliofanya nao kolabo kwenye hii album ni wengi mno na hataki kututajia wote, lakini anasema wengi mtakuja kuwaona wenyewe hapo nikishatoa album hii yangu. Na natumaini hii ndio itakuwa ni album bora ya mwaka huu wa 2025. Sijui kama unakubaliana na Harmonize ama una chochote cha kumpinga msanii huyu Harmonize. Na alipoulizwa ni kwa nini, anapoulizwa ni kwa nini hajapiga kolabo na wasanii wa Tanzania, hii ni kwa sababu anasema anataka kuipambania Grammy. Unajua ukitaka kufanikiwa katika Grammy, basi pambana na wale wenye ambao wako karibu na Grammy, na Grammy itakuja. Ila anasema wasanii wa Tanzania pia anawakubali. Na alipoambiwa ataje top 5 yake, ameweza kutaja msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz pale, msanii wa pili Marioo, alafu akamtaja na Nandy, Abigail Chams, alafu kuna mmoja ameweza kumalizia pale, anajulikana kama vile Ibra. Lakini kiukweli akaweza kumsahau Alikiba. Huyu Harmonize huyu ni kama anabifu na Alikiba.